Hatimaye waandaaji wa tuzo kubwa kabisa za barani Afrika, All Africa Music Awards ama Afrima, wametangaza majina ya wasanii watakaowania tuzo za mwaka huu 2021. So hapa nilipo sasa hivi nipo katika website yao ya www.afrima.org, na hii ni press release ikiwa na heading inayosema Afrima Awards releases nominees list for 2021 edition. Black Diamond, Focalistic, Burna Boy, Davido, Aya Nakamura, Wizkid, Omah Lay, Tiwa Savage, Nikita Kering, DJ Tarico, Diamond Platnumz, Gyakie, others battle for continental honors. Public voting commences globally on Monday, September 27th, 2021. Kwamba wasanii ambao wametajwa hapa ndo ambao ni miongoni mwa wanaowania katika tuzo mbalimbali, na upigaji kura unaanza Septemba 27 Jumatatu. Tuzo hizo zinatarajiwa kufanyika huko Lagos, Nigeria tarehe 19 hadi tarehe 21. Kwa wameeleza hapa kwamba jumla ya nyimbo 8880 ziliwasilishwa kwa ajili ya watu kuwania tuzo hizo, kwa sababu hizi ni tuzo ambazo lazima uwasilishe kazi, au sio? Sio tu kwamba wanachagua wao wenyewe. Una submit alafu jopo linakaa na kuchagua. Na hiyo list sasa inajumuisha jumla ya nyimbo 400 kutoka kwa wasanii 30 wa barani Afrika katika kanda 10 za hapa barani Afrika. So wameeleza hapo na vitu kama hivyo. Hii ni press release ambayo imeeleza hivyo. Well, sasa twende kwenye Afrima 2021 final nominees list. Tunaiclick hapa na tukliki na download, hiyo ni document, na tukifungua inakuja kama hivi hapa ambavyo unaiona. So hii hapa ndio list yote ya nominees 2021. So wameanza kwa kueleza zile categories za kanda, regional categories, na kuna hii best female in Central Africa. Of course hiyo haina haja ya kuisoma hapa, best male in Central Africa. Alafu twende kwenye best female artist in Eastern Africa. Jina la msanii kuna Afri, wimbo unaitwa I'm African Girl kutoka Uganda, Karun kutoka Kenya, wimbo unaitwa I Know, Nikita Nandy Nimekuzoea of course kutoka Tanzania, Nikita Kering X kutoka Kenya, Rema Namakula pamoja na DJ Harold and Chike Loko kutoka Uganda, Rosa Ree na That Girl kutoka nchini Tanzania, Spice Diana Body kutoka Tanzania. Well, Spice Diana ni Mganda. Xenia Low Key kutoka Kenya pamoja na Zuchu wimbo wake Sukari kutoka Tanzania. So kwa upande wa Tanzania waliotajwa katika kipengele hiki cha msanii bora wa kike kutoka Afrika Mashariki ni Nandy, Zuchu pamoja na Rosa Ree. Twende kwenye Best Male Artist in Eastern Africa, kuna Benso akiwashirikisha Sauti Sol pamoja na Nviiri the Storyteller na Meja, wimbo unaitwa Nairobi kutoka Kenya. Of course Darasa akimshirikisha Alikiba kwenye Proud of You kutoka Bongo, Diamond Platnumz na Koffi Olomide wa Eddie Kenzo Weekend kutoka Uganda, Harmonize akimshirikisha Awilo Longomba na H Baba Attitude kutoka Tanzania, Lige Mike featuring Kelty kutoka Ethiopia, wimbo unaitwa Konjo, Medi Maivao kutoka Rwanda. Alafu kuna Nviiri the Storyteller na amemshirikisha Bien Niko Sawa kutoka Kenya pamoja na Ray Vanny akimshirikisha Enos B kwenye Kelebe kutoka Tanzania. Wa mwisho ni Sauti Sol akimshirikisha Benson Vil the Storyteller, Xenia Manase, Okello Max pamoja na NHP, wimbo unaitwa Rumba Japani kutoka Kenya. Zinazofuatia hapa ni Best Female Artist Northern Africa. Haina haja ya kuzisoma hizo. Best Male Artist in Northern Africa, Best Male Artist in Southern Africa, haina haja. Best Male Artist in Southern Africa tuna skip hapo. Tuende kwenye Best Female Artist in Western Africa. Of course hapa kuna wasanii kutoka Mali, Guinea, Ghana, Ivory Coast, Guinea, Nigeria kama kina Tiwa Savage, Niniola, Yemi Alade na wengine. Best Male Artist in Western Africa hapa kuna kina Burna Boy, Davido, Iba One, Kidi, Olamide, Omah Lay, Stonebwoy pamoja na Wizkid na Essence. Continental categories sasa hizi ni za jumla kwa Afrika nzima. Tunaanza na Dadju akimshirikisha Tiakola, Dio Melsi DRC, Buju Outside kutoka Nigeria, DJ Cleo akiwa na Busi Radebe wa South Africa hawa, Fire DML Peru kutoka Nigeria, Kiki Moteleba Tigini kutoka Ivory Coast. Alafu kuna Gucci na Jennifer kutoka Nigeria. Kuna Master KG Jerusalema Remix kutoka South Africa na Nigeria. Rexy featuring Mohbad KPK Nigeria. Alafu kuna Ali Kiba na Mea Kun Jealous kutoka Tanzania. Kwa hiyo hapa katika hii African Fans Favorite ambaye anatuwakilisha kutoka Tanzania ni Ali Kiba na Mea Kun na hit single yao Jealous. Twende kwenye kipengele cha Album of the Year. Bahati mbaya hapa hakuna msanii kutoka Tanzania. Kuna Aya Nakamura, Burna Boy, Davido, Fally Ipupa, Iba One, Matric James, MHD, Olamide, TC, Tiwa Savage pamoja na Wizkid. Album zao ndo kama ambavyo Wizkid ana Made in Lagos. Alafu Artist of the Year hapa kuna Aya Nakamura kutoka Mali, Black Diamond kutoka South Africa, Burna Boy Nigeria, Davido Nigeria. Halafu Tanzania alitutoa kimasomaso ni Diamond Platnumz, ambapo kuna Fally Ipupa vile vile, Focalistic Makhadzi, MHD, Omah Lay pamoja na Wizkid. Best African Act in the Diaspora, hapa hakuna msanii kutoka Tanzania. Best African Act in the Diaspora Male, hakuna msanii kutoka Tanzania. Best African Collaboration, hapa kuna Bella Shmurda akiwa na Zlatan na Lincoln Cash Up Nigeria. Alafu kuna Kalema akishirikisha Perola Soraia Ramos pamoja na Manecas Costa kuwa Bwaru kutoka hizo nchi za Sao Tome and Principe, Angola, Cape Verde pamoja na Guinea Bissau. Then kuna Diamond Platnumz akimshirikisha Koffi Olomide wa Tanzania na DR Congo hapa akiwakilisha. Kuna DJ Tariko na Burna Boy, Preke and Nelson Yaba Buluku Remix kutoka Msumbiji na Nigeria. Kuna Focalistic and Davido featuring Vigo Deep, K Star ndio jina la wimbo, South Africa and Nigeria. Kuna Jackie akimshirikisha Omah Lay Forever Remix, Ghana and Nigeria. Ladipoe akimshirikisha Buju Feeling kutoka Nigeria. Mohamed Ramadan akimshirikisha Maître Gims ya Habibi, Misri na DR Congo. Alafu Nandy akimshirikisha Joeboy Number 1 Tanzania and Nigeria. Then kuna Shan L akimshirikisha Fally Ipupa, alafu kuna Wizkid na Tems Essence. Best African DJ hapa kutoka Tanzania tumewakilishwa na DJ Senorita akichuana na DJ Mo Green, Black Coffee, DJ Kapi, DJ Impossible, DJ K Wise, kuna DJ Premier, kuna DJ Sly, DJ Spino pamoja na Major League DJs na Abidoza. Alafu Best African Duo Group or Band hapa hakuna kutoka Tanzania. Hii inasikitisha kwamba katika tuzo hizi hatuna grupu au band ambayo inawakilisha Tanzania, lakini waliopo hapa ni pamoja na Mikasa, Sauti Sol, hongera sana wameingia hapa. Black Diamond kutoka South Africa vile vile wametajwa katika kategori nyingi sana. Kwenye Best African Rapper or Lyricist, kwa kama ilivyo kawaida Tanzania hakuna. Kuna AQ akimshirikisha Chike, kuna Deep Don't Gis, kuna Ellen, kuna Khaligraph Jones akimshirikisha Sarkodie Wavy, mwingine yupo Ladipoe, Nasty C, Nata, Sarkodie pamoja na Vector. Best African Video hapa yupo Dami Twitch, wimbo unaitwa Bena Reloaded akiwashirikisha Fally Ipupa na Diamond Platnumz Nigeria. Alafu kuna director Kenny ametajwa hapa kuwania katika video ya Wa ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide. So hapa wametajwa walioongoza. Unaona walioongoza ndio wametajwa kwa sababu Dami Twitch ameongoza ile video ya Flavor akiwashirikisha Fally na Diamond. Alafu director Kenny kaongoza video ya Wa, so naye ametajwa hapa. Director wengine kama Kwama Lima na Kenya ambaye anawakilisha Kenya anaitwa Rodman aliongoza video ya Benso na kina Nivri the Storyteller pamoja na Sauti Sol na Major. Best Artist Duo or Group in African R&B Soul, hapa hakuna Mtanzania. Kuna kina Adekunle, kuna Aya Nakamura, Jody Elaine, Jackie, Nikita Kering kutoka Kenya, Oxlade, Tems, Tinia pamoja na Wizkid. Essence imempa Wizkid nominations nyingi sana. Kwa upande wa Best Artist Duo or Group in African Reggae, Ragga and Dancehall, Tanzania tumewakilishwa na Rosa Ree na wimbo That Girl. Hongera sana Rosa Ree kwa kututoa kimasomaso katika hili.
Anachuana na wasanii kama Shatta Wale na Stonebwoy kutoka Ghana wote. Kuna Bebe Cool kutoka Uganda, kuna Pato Ranking kutoka Nigeria pamoja na wengine. So big up sana kwa Rosa Ree kwa kutajwa katika hili. Best Artist Duo or Group in African Dance or Choreography, hapa yupo Diamond Platnumz na Wa, of course anawakilisha Tanzania. Kuna vile vile Bena Reloaded yake Flavour akishirikisha Fally Ipupa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hapa Diamond katajwa mara mbili, au sio? Na vile vile kuna Ray Vanny na Kelebe akichuana na kina Yemi Alade, Focalistic, Enos B na wengine. Kipengele cha Best Artist Duo or Group in African Hip Hop, hapa wametajwa Rosa Ree na ngoma ni Satan. Wow, hongera sana kwa Rosa Ree kutajwa katika kategori hii ya hip hop, au sio? Ametutoa kimasomaso sana kwa kweli, hasa ukizingatia kwamba hakuna msanii wa kiume wa hip hop ambaye ametajwa. So big up sana kwa Rosa Ree ambaye hii inakuwa ni nomination yake ya tatu kama sikosei. Anachuana na of course na wakali wengine hapa kama kina Black Bones, Blackie, Cheki, Vector pamoja na wengine. Kipengele kingine ni Best Artist Duo or Group in African Jazz. Hapa hakuna msanii kutoka Tanzania, lakini Kenya wametolewa kimasomaso na Hornsphere. Best Artist Duo or Group in African Rock, well, Tanzania tufanye rock, ila Kenya wapo, kwa mfano Rush, Tetu Shani pia yumo. So yeah, Kenya wanajitahidi kwenye rock pia. Kwa upande wa Best Artist Duo or Group in African Traditional, kwa upande wa Tanzania hakuna tena nomination yoyote, ila Kenya yupo Shana, Uganda yupo Shivana. Kwa upande wa Best Artist Duo or Group in African Contemporary, Tanzania hakuna nomination yoyote, ila kwa mfano Rwanda kuna Platin P, niliwahi kumhoji na wimbo wake mkali kabisa Tansio. Shout out sana kwa jirani zetu Rwanda. Best Artist Duo Group in African Electro, of course Tanzania hatufanyi huu muziki, kwa hiyo hapo hakuna. Kuna wa Nigeria na wa South Africa zaidi wametawala katika orodha hii. Best Artist Duo or Group in African Pop, well, hapa pia hatupo. Kuna wa Morocco, Cameroon, South Africa, Guinea na Nigeria vile vile. Alafu Best Female Artist in African Inspirational Music, Tanzania pia hakuna hapa. Kuna Nigeria, Uganda, Cote d'Ivoire, South Africa, Sierra Leone, Kenya, Cameroon, Ghana na South Africa. Best Male Artist in African Inspirational Music, hapa vile vile Tanzania hakuna. Nasikitisha kweli hii. Best Global Act, of course wanataja wasanii wa nje ambao wanafanya vizuri Afrika. Kuna kina Fauzia Drake, Doja Cat, R, Bruno Mars, Ed Sheeran, Olivia Rodrigo, Beyonce pamoja na The Weeknd. Breakout Artist of the Year, yani huyu ni msanii ambaye anachipukia kutoka Afrika. Wow, Zuchu ametokea katika kipengele hiki kupitia wimbo wake Sukari, akichuana na wakali wengine kama Bella Shmurda, Black Diamond kutoka South Africa, Omah Lay, Remi Adan pamoja na Tems. Kipengele kigumu kwelikweli hiki, lakini shout out kwa Zuchu. Most Promising African Artist, hapa hakuna Mtanzania. Kuna Nigeria na Wakenya vile vile hapa wametolewa kimasomaso na Xenia Manasseh. Producer of the Year, hapa tunawakilishwa na Lizer Classic ambaye ametayarisha Wa. Of course hiyo ndio imempa shavu hilo, lakini pia Black Diamond ambao wanatengeneza ngoma zao vile vile, DJ Tariko, Kolba Producer, Napji, Olakira, P Prime, Tells pamoja na Vigro Deep. Kwa upande wa Song of the Year, katika kategori hii tumewakilishwa na ngoma mbili kutoka Tanzania. Kwanza ni Diamond Platnumz akimshirikisha Koffi Olomide Wa, halafu nyingine ni Ray Vanny akimshirikisha Zuchu kwenye number 1. Na hapo anachuana na wakali wengine kama Black Diamond na ngoma yao ya Sama Yomuthi, Davido Fem, DJ Tariko ya Babuluku, kuna Focalistic akiwa na Davido, K-Star, Olakira na Davido in My Maserati, kuna Olamide na Omah Lay, Infinity, Abule ya Patoranking, Remi Adan pamoja na Wizkid na Tems. Songwriter of the Year, hapa hakuna Mtanzania kwa bahati mbaya, na hii ndio kategori ya mwisho. Kuna Benso kutoka Kenya, kuna kina Fally Ipupa, Nikita Kering kutoka Kenya. Kenya wako mara mbili hapa katika hii kategori.
ambapo ni Nikita pamoja na Ben Soul ambaye amewakilisha nchi hiyo. Kwa hiyo hapa tukiangalia, naona Diamond Platnumz ndiyo ambaye anaongoza kwa kuwa na nomination nyingi zaidi kwa upande wa Tanzania: Song of the Year, Best Artist Duo or Group in African Dance or Choreography, Best African Video kupitia video wa, na of course ametajwa pamoja na director Kenny, Best African Collaboration Artist of the Year pamoja na Best Male Artist in Eastern Africa. Kwa hiyo ametajwa katika vipengele 6 jumla. Rosa Ree vitatu, vile vile Ray Vanny takriban vitatu, Zuchu, Alikiba pia wametajwa. So hongera sana kwa waliotajwa katika tuzo hizi. Fahamu kwamba upigaji kura unaanza Jumatatu Septemba 27. Nitakuletea namna ambayo unaweza ukaanza kupiga kura kwa wasanii wapendao.